Chipukizi wa humu nchini watapata mafunzo kutoka kwa makocha wa hadhi kutoka nchi mbalimbali kote ulimwenguni. Kikosi hicho cha makocha walio na tajriba ya juu watashirikiana na kampuni ya G4S kuwapa wanafunzi wa shule za msingi mafunzo hayo. Shule tatu zitanufaika kutokana na ukufunzi huo. Shule ya Ngei, Madaraka na Lang'ata za hapa Nairobi zitapata wageni wiki hii, lengo kuu likiwa ni kuwapa mafunzo tofauti ya raga. Kikosi cha wakufunzi hao almaarufu kama Rubesha kiliwasili humu nchini siku ya Ijumaa kutoka Ethiopia na watashirikiana na shirikisho la raga humu nchini ili kuweza kukuza talanta ya raga. Baada ya mafunzo hayo, wanafunzi hao wanatarajiwa kuonyesha yale waliojifunza pale watakaposhiriki katika michuano kadhaa siku ya Ijumaa tarehe 21 katika uwanja wa RFUEA.
As G4S Kenya, our CSR activity on these particular days will include various talks for pupils in these schools where these tournaments are going to be taking place.
This program is, I look at it as a direct linkage to a program that is being popularized currently by the International Rugby Board. It is a program known as Get In Rugby. The idea is for players to try at the age groups which we are going to see during this week.